Chefe pale inashuka chini kwa chini kwenye idhaa ya nguvu ya DS Radio, ikiwa basi tunaingia rasmi na mgeni wetu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia vile vile ni mwenyekiti ama yule chairman wa mabunge ya wananchi hapa ukanda wa Pwani. Itakuwa mengi zaidi, atakuwa anajieleza kwa undani na kiurefu zaidi. Nikukaribishe rasmi mgeni wetu ambaye umeweza kuwasili siku ya leo. Basi nichukue fursa hii kukuweza kukukaribisha pamoja tuweze kuburudika, tuweze kufahamishiana masuala mazima ya kisiasa eneo la Pwani, na pia vile vile tutakuwa tunachanganua masuala mengi tena sana kuhusiana na mambo ama mabunge ya wananchi hapa Pwani. Mwanzo kabisa nikwambie you feel at the studio, sikwambie kwamba you feel at home, lakini nikwambie kwamba feel free na uko tu sawa, na tunakukaribisha kama DS Radio. Karibu sana bana.
Asante sana.
Labda kwa majina rasmi na pia vile vile utuambie vile viti ambavyo unasimamia.
Kwa majina naitwa Geoffrey Otieno Ochieng, mkaaji wa Mtwapa, chairman wa bunge ya wananchi ya Mtwapa. Sasa zile post ambaye tunaenda kuchagua watu, especially tunachukua chairmanship, secretary, treasurer, coordinator, organizing secretary and trustee for the moment. Ndio at least tupate kila group, unajua lazima ikuwe na nini, ikuwe na viongozi, na wao ndio wanapeana directions kwa vile vitu ambayo ziko wanataka kufanya in other terms.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo hizo ndo uchaguzi wenu ama hivyo ndivyo vita ambavyo kama bunge la wananchi mtakuwa mnavipigania pale. Na wengi tayari washatuma maombi yao ama?
Wengi wameshatuma maombi yao kabisa, majina yao wameshaleta. Sasa tunasubiri ikifika on Thursday tutaweka hizo majina pale, ndio because hii kitu tunafanya constitutionally, tunafanya ikuwe public, kila mtu a feel at home, sije mtu akasema niliwachwa kando.
Hawezi kuona.
Sasa tutaki tuache mtu kando, tunataka tuende na kila mtu, ndio watu wachague wa leader yao vizuri, wale ambao wanataka wanaona wako ready kuongoza wao.
Tukibaki hapo hapo kwa maswala ya bunge la wananchi, tunajua kwamba ni wazi kwamba mabunge yako mengi tena sana, lakini kuna yale mabunge ambayo yameweza kufuatiliziwa kwa kina tena sana, hasa bunge la kitaifa, bunge la seneti na mabunge mengine ya county assemblies na nini.
Definitely.
Je, hili bunge la wananchi huku mashinani, labda manufaa yake ni gani, na pia vile vile wewe kama mwenyekiti imekusaidia vipi?
Good. Bunge la wananchi mostly watu na wengine maybe wanaona kama watu wanapiga kelele tu, lakini mostly unapata kama mahali watu wanasoma gazeti, wanaanalyze gazeti, wanaangalia nchi yao inaelekea vipi, na mostly county as a whole ni vipi, mambo ambayo wale wa senator wanafanya ama wabunge wanafanya, because hao ndio representative ya wananchi.
Naam. Ndio.
Lakini wakiwa pale bungeni wanatufanyia nini? Sasa tukienda pale tuna share idea, alafu because hii ni uhuru yetu, tuende tukae kwa bunge mahali, alafu sasa hapo tujadiliane, kila mtu nakuja na idea yake, tuseme ah, basi mimi naona hivi, naona hivi, wengine wana learn from there. Alafu ukitoka hapo, mimi naona inasaidia wananchi because wengine pia wanataka kujua Kenya saa hii yaelekea wapi na mambo gani mapya ambayo sasa inatuhusu sisi, because unajua wanasiasa wakikuja wanachanganya wananchi, sio wanataka wananchi wapate, because ukipata mtu anakudanganya hautampigia kura.
Ehe, kabisa.
So wao wanakuja kuwaweka wale watu kwa box. Kila mtu anataka akuwe na watu wake awaingize kwa box, sio waelewa wale watu. The moment wameshafika pale ni kama wanakunywa kitu, wanasahau wananchi. So wananchi wanajiuliza, je, hii mambo yaendelea vipi? Sasa ndio maana tunaweka kitu inaitwa bunge la wananchi, tunaweka group, alafu sasa hapo kila mtu anakuja kusema idea yake, bwana wewe unaonaje? Tukisema hii kitu sauti yetu kando na ile bunge ya serikali kuu ambayo ni legislator, pale wale pia wanatetea wananchi, na sisi wenyewe kama wananchi tuna sauti yetu iko wapi? Ndio maana tunaita watu wa media wakuje waongee pale kwa bunge, tuongee, wachukue sauti yetu, picha zetu, malalamishi yetu yote iende wapi? Iende kwa fikia rais ama fikia wale mamlaka juu yani.
Na katika vile wale viongozi ambao wako katika yale maeneo yenye mnatoka, nazungumzia hasa hapa Pwani ama hapa Kilifi South, Mtwapa in general, kuna kiongozi yeyote ambaye labda huwa mnamuhusisha kuweza kuwaendeleza kwamba muendelee na bunge hili, ama kuna mtu yeyote ambaye amejitokeza akasema kwamba nataka kutoa msaada wangu katika bunge hili kuweza kuwapeleka mbele?
Yeah. Good. Sasa unajua that's a logical question.
Bunge, especially ile bunge yetu, sisi tunasema hatuna mrengo. Because tukisema tuko na mrengo fulani ni kama tumejifunga.
Ni kweli.
Hapa kama kuna mambo mazuri pande hii hatuwezi pata because sasa sisi tulijideclare sisi tuna support mtu fulani. Unajua pale bungeni kila mtu ako na idea yake, kila mtu ako na party yake. Lakini sasa tukikuja kwa group, tuna kila mtu anasema basi tukisha form group kuna issue ya group, because hii group tukisha form itakuwa kama part ya self help group. Lakini sasa when it come to pale tunapiga siasa ya wabunge as a whole. So tukiongea hatuwezi criticize one of the leaders negatively and yet kesho tunamhitaji.
Ni kweli.
Sasa mahali yuko wrong tunasema hapa tunaona mheshimiwa ako wrong hivi na hivi na hivi, ajirekebishe hivi. Sio tunamshambulia wewe ni wewe ufai, wewe ufai. No, because kesho hatujui nani ata tu support. So pale tumeweka wazi, tukishafanya hivi wale wabunge kila sisi tutaenda kwa kila mbunge, tutaenda kwa MCA, tutaenda kwa sitting MCA, tutaenda kwa governor, tutaenda kwa senator, tunataka support because sisi ndio kupiga kura. Na sasa wale wako juu huko, na kuna pesa zimekuja kwa banks, na hizi pesa lazima tukue kwa group. Tukisha kuwa kwa group, because hizi pesa mimi as individual siwezi ipewa.
Lazima.
So tukikuwa na group, tukue na agendas, ikuwe na madocuments, sasa tufuate zile pesa, ndio njia ya kupata zile pesa. Tukisha grow, because kuna pesa inakuja chini ya women rep, lazima tuifuate. Kuna pesa inakuja chini ya MCA, lazima tuifuate, hizo ya project. Kuna pesa inakuja kwa MP na kuna pesa inakuja kwa governor. Sasa kuna pesa pia inakuja kwa Senate. Hizi pesa tukifuata tutapata project. Sasa zile project tutakaa kama sisi pia tukisha kuwa na project tumejiemploy. Sije watu wakatuona sisi tunapiga tu kelele pale and yes hatuna kitu ya kufanya. Wengine wanapiga kelele kutoka hapo wanaenda kulala njaa nyumbani. Sasa watu watatuchukua kama ujinga. Ndio maana tukakuja na idea tukasema hii kitu bunge tu register. Tukisha register hii bunge ikuwe kama group. Sasa ile tunaongea hapa tunaongea kuhusu group. Sasa tukisema kwa group, yule mtu ambaye anataka kusimama, mtu yoyote anataka kusimama, atakuja kutuona, atuambie yeye sera yake, policy zake ni gani. Akisha kuja sasa akisema basi sawa, mimi because nyinyi mko na group yenu na agenda yenu ni hii. Mimi kama nataka kusimama na wapenda vijana, nitawasupport na hii, tutachukua hiyo. Mwingine pia kuja hivyo, lakini tukijifunga na mtu mmoja hakuna mahali tunaelekea.
Asante tena sana, naona wewe ni mweledi tena sana, na pia vile vile masuala haya ya kisiasa unayachanganua hali inavyohitajika.
Sawa kabisa.
Ni tukibaki hapo hapo kwenye bunge la wananchi, tuko hapa Kenya, na pia vile vile kuna lile bunge la wananchi ambalo limekuwa famous sana upande wa Nairobi, bunge la Jacaranda, na tumeona wale ambao wamekuwa kipaumbele katika bunge lile, nazungumzia kina Nuru Maloba Okanga, pia vile vile kuna Gaucho, Steven Gaucho, kuna kina Kennedy Songa Songa.
Yeah. Yeah. Kimbi Kimbi. Kimbi Kimbi.
Anaona wewe watu kama wale unawafahamu tena sana. Wengi sana wameweza kupania kuwa wanasiasa na pia vile vile kupigania viti fulani katika taifa letu tukufu la Kenya, iwe MCA, iwe seneta, iwe nani nani, lakini wameonyesha ile ari na azma ya kuweza kupigania viti fulani. Je, kama wewe kama mwenyekiti katika yale makundi ambayo unasimamia, kunao ambao tayari wameshaonyesha nao kwamba wanapigania viti kama vile na dalili za takwimu zao zinaonyeshaje?
Sasa kulingana na sisi tuliwa advise, we do understand right now siasa inakuja. Hata mimi nitasimama. Definitely.
All the best.
Lakini sasa kwanza mpaka uangalie ground yangu iko vipi.
Kabisa.
Ukue strategies. Sasa uangalie mpango zangu iko vipi. Kama siwezi naanza nguvu yangu bado ni kidogo, wache niongoje next time. Na sasa yule ambaye sasa anajiona kwanza, unajua hii strategy mpaka kama mimi I've been strategy for long, hata even the sitting MCA hapa mimi nilikuwa strategy yake. Even the former I was one of the strategy yake.
Wow.
So which means hii siasa naelewa zaidi, sio kitu geni kwangu, na nilianza 2002. So hii in terms of politics sasa tulisema right now you have to build the ground first. Sasa ground yetu hii sasa tukisema mimi nasimama mwingine anasema simama, tutavunja hii bunge mapema. Wache tufanye hii bunge, tukue na agenda, tu register, ikuwe kitu genuine, watu support. Tukiona sasa policy ya huyu ndio iko sawa, tutasema ni sawa. Lakini kama wale mahitaji yetu hawatafanya nini, hawatashughulikia mahitaji ya wananchi, tutakataa kwa sababu basi aheri sisi tusimamishe mtu mmoja kuliko nyinyi. Sasa tunasema kila siku ni wewe na umekuja hapa, policy yako hatuoni kama inatusell. Kuja kwa mengine tuoni kama hiyo policy yake iko inaingia, ama zile mambo anasema kwa wananchi anafanya tuone. Kama sitting MCA zile policies ambazo tulisema pia tuko na yeye, tunangoja because siwezi sema saa hii na bado tuna time. So tunangoja kama ameperform atakuwa na upper hand ya kurudi, lakini kama hajaperform Kuna watu watatokea ambayo sasa sisi hatujui, lakini wale ambao watakuja karibu tutaangalia, because pale kila mtu kwa bunge pale kila mtu akona mrengo wake. Kuna ODM, kuna PA, kuna UDA, whatever. Lakini sasa ina group, tukitoka hapo tukienda meeting mahali ya group, sasa tutaongea kuhusu mrengo, tunaongea na idea yako concerning the group. Lakini tukirudi pale tunapiga siasa ya general. Are you getting the point? So siasa ya general, because pale kuna watu wa kupita njia. Sasa huyo huwezi weka mtu wa group because yeye anapita njia, anakuja anapiga siasa yake kidogo anatoka. Lakini kuna watu wa pale permanently. Sasa wao wakisema ndio lazima kwenda group waangalie. Sasa kama wamesema bana we, kati ya wale wote ambao wamekuja hapa hatuoni kama policy yao inakuwa inaingia na yetu. Sasa tufanye hivi, tusimamishe mtu mmoja yetu, maybe chama yetu kama mimi ama maybe mtu mwingine asimame. Tukisalewana pamoja, sema basi sasa tusimamishe mtu mwingine, wengine hawatakubali na hiyo, wengine anaenda kwingine because unajua during siasa, unajua mambo iko mengi, kuna pesa inaingia inatembea mtaani, pesa kidogo inachanganya mtu mwingine.
Kweli kabisa.
Na sisi pia kuna strategy na tunaangalia kama hii bado bunge yetu ni kidogo, tukwambia bana, to cool down kidogo, tuangalie kati ya wale watu ambao wamekuja hapa, tu support mtu mmoja, sije tukaenda nje tuharibu bunge yetu. Tuangalie tu support yule mtu atusaidie mambo mawazo, na pia tumeona at least policy zake inaingiliana na yetu.
Mkubaliane naye. Asante tena sana mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa, pia vile vile msimamizi wa mabunge ya wananchi.
Sawa kabisa.
Umesema ni mabunge kama takriban mangapi hapa Pwani?
Kama Pwani kwenda town, bunge la wananchi ya Majengo, niko hapo ndani, mimi ndio speaker.
Ehe. Ehe. Mhm.
Ukihapo waenda hapo Buluru, mimi niko na almost kama kwenda Bombolulu pia niko.
Ehe. Ehe.
So ni kama niseme kama ni matano hivi.
Wonderful.
Yes.
Unafanya kazi. Tukibaki hapo kwenye bunge la wananchi.
Yeah.
Most of the time tumeona kwamba kuna hali ya indiscipline ambayo inatokea kwenye mabunge haya ya wananchi. Hata wale ambao wamekuwa kipaumbele katika mabunge haya ya wananchi, wengine wana makesi katika mahakama.
Definitely. Definitely.
Kuzungumzia pia kuna Gaucho ambaye amekuwa akiandamwa sana na mahakama ya Kiambu. Pia vile vile one hour anaitwa one hour Omosh Takababa one hour, pia naye amekuwa akikumbana na mkono wa sheria hapa na pale.
Almost 1 hour, almost 1 hour. Yeah.
Wewe kama spika, wewe kama mwenyekiti, hali kama ile unaikabili vipi?
Hali kama hiyo, because no, mimi naona kwa upande wa serikali, serikali wanafanya vibaya because this we have a freedom of speech, freedom of expression. Sasa inafaa mtu saa ile maybe nikiona kama huyu mheshimiwa anasema vibaya, ile mambo ya kutukana ndio mbaya, lakini kusema mheshimiwa, hapa tunaona unafanya vibaya because umeenda hivi, hiyo si tatizo. Sioni kama kuna tatizo hapo. Lakini sasa inafika mahali matusi, hata sisi kwa bunge letu tunasema usitukane mtu. Ndio maana nilianza kusema usifikie mahali una criticize mtu na negative way and yet unamtaka kesho. So unaona sasa inafika mahali ama ifike mahali sasa bunge letu bado ni dogo. Ushikwe wewe, hatuna pesa ya kukondoa wewe. Kesi imekuja. So saa ile tunaongea, tuna advise watu wako kwa summarize and alafu wa mind their talks. Saa hiyo unaongea, angalia unaongea vipi. Alafu nataka tunaangalia future plan yetu. Because mahali tukifika sasa kazi yetu ni kutukana tukana tu, haitafikia mahali. Na ukiona wana bunge kama wakina Omos wanao, kuna mtu behind them. Kuna mtu behind them ndiye anajua, anamwambia fanya hivi, akisha fanya hivi, yule mtu hata akishikwa atamuondoa. Lakini sasa the remaining wananchi, nani atakuondoa? So ndio maana sasa hatuwezi compete na wale wameshafikia level nyingine juu. So ndio maana sisi pia tunainua watu wetu, tukuje tutetee watu wetu because kuanzia hapo wengine wamepata kazi. Tukiangalia mahali Nuru Okanga amefikia sasa hii, mambo amefikia mbali sana. So hizo ndio vitu ambavyo tunataka, lakini mostly tuna advise watu waongea maneno ambayo yaeleweka. Sije ukafika mahali sasa kazi yako ni kutukana tu. Kwa bunge letu zote hapa Pwani, mahali nimeongoza na always na advice tunachagua wale ambao wanaenda kuongea. Tumejua huyu anaua anaongea vipi, huyu anaongea vipi. Sasa tukipata huyu huwa mambo yake ni matope matope, atatuharibia. Inafika mbali serikali inatupiga, inafika watu sana, hizo ndio hatutaki tufikie hapo. Tunataka hata serikali inakuja, anasimama hapo, polisi anaangalia vile tunaongea, anasema hao watu they are trying to express their what? Their expression. So hapo sioni kama kuna kitu mbaya, lakini wale ambaye wanatukana, unajua kuna kutukana direct. Sasa umeingia, umewacha siasa, umeingia personal. Hiyo huwa ni mbaya.
Asante tena sana tu, wacha tupate kidokezo kidogo, kisha baadaye tutakuja tuelezane masuala tofauti kuhusiana na bunge la wananchi, lakini tutakuwa tunagusia mbio tena sana kwa sababu mgeni wetu amewasili na tuko hapa kuweza kujadiliana mambo mengi tena sana. Hii ni DS Asubuhi, kipindi ambacho kinakuja kwako kila siku ya Jumatatu mwendo wa saa 12 asubuhi mpaka majira ya saa 4 pale. Mwendeshaji wa kipindi siku zote ni Rajab Waziri. Ndugu yangu, tukirudi kwako tena, ningependa kuweka pamoja kuhusiana na zile habari ambazo ziko pale kwenye magazeti, na kuna mengi ambayo yamezungumziwa hasa siku ya leo ya kwamba takriban kuna communities mbili peke yake ambazo zimeweza kupendekezwa katika kazi ile ya masuala ya KRA na kuokota ushuru ama zile ajira ambazo ziko katika taifa letu tukufu la Kenya.
Yeah.
That is Kalenjins na wale wengine wa Kikuyu ambao wameweza kupendekezwa tena sana. Wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, wewe kama mfuasi sana wa mambo haya ya kisiasa na pia Mkenya kiujumla, sijui taarifa hizi umezipokea na umezipokeaje?
Hizi taarifa nimezipokea na kando kabla zijapata hata kwa gazeti.
Naam.
Hiyo ni kitu ambaye tumejua because ni mambo yangu nafuatilia. So kitu ambaye nasema, you do understand, hii kabila mbili ndio imeongoza nchi, wao ndio wamesakula keki, tuseme hivi. Wakisakula keki, remember sasa the former ilikuwa ni Kikuyu ambaye sasa waliweka watu wao. So right now yule mtu ambaye ameingia anajaribu kuondoa wale, aongeze aweke watu wake. Anajaribu kuondoa wale, waongeze watu wake. Because tunaweza sema kuna hizi ndio na sisi tunasema at mostly Raila and his team, zile stronghold za Raila zote wanaiona kama opposition. Hawaoni kama wako ndani ya serikali. But in my biological point of view, hii kisumba itafika mahali inaisha. Because right now tunaelewa ile serikali ambayo ilikuwa kitambo ilikuwa ni hiyo tu kabila mbili. Uhuru akatoka, aliweka watu wake. Tuangalie hata for example huko juu. We have three arms of the government. Uhuru after Maraga kunullify election akisema will resist the judiciary. Tukaona when it come to speaker akaweka mtu wake wa Mount Kenya, that is Justice Muturi. Ikikuja kwa Attorney General ameweka Githu Muigai. Ikikuja kwa executive ni yeye as a president. Ikikuja kwa judiciary akaweka Martha Koome. So ukikuja kwa chief defense umepata ameweka Kibochi. So which means hii kitu yote imetoka Mount Kenya. Sasa hiyo kisa kuja hivyo, which means alikuwa anataka akue farm. Akisa kwa farm ndio sasa kila mtu analeta mtu wake. Mtu wangu ni mtu gani, mtu wangu ni hivi. Lakini kwa katiba yetu ya Kenya hairuhusu hivyo. Because kila Mkenya analipa tax. So inafaa balance. Na ndio maana unaona mostly Kenya saa hii bado watafail because watu wanapeana kazi vile wamejuana, sio wanapeana kazi kulingana na professional yako, professionalism. Unajua hii kitu inatakikana hata mtu alikuwa kwa Azimio na is capable ku handle a certain post, maybe CS, mpatie hiyo nafasi, usiangalie ni alikuwa opposition. Ile ni kawaida because katiba imeruhusu kuwa party nyingine. Lakini ukishapata urais usiangalie kabila yako peke yake, balance. Alafu sasa hata wewe pia utakuwa na easy time because ukipeana kwa wale ambao hawawezi itabidi waajiri kama watu watatu ambao wanamsaidia. Sasa itabidi pesa, itabidi Kenya wa Kenya wanalipa tax lakini waoni muhimu ya tax. Lakini hii Kisumu ambayo sasa imefika mahali sasa Kikuyu, Nandi ndio imewekwa kwa KRA whatever. Hiyo kusema kweli hiyo si nzuri, nzuri.
Na si kikatiba.
Si kikatiba.
So katiba hii na haizungumzii masuala ya tribalism, yani haingiliani kabisa, na hata pia imekuwa inatuathiri tena sana sisi kama Wakenya na wengine ambao wanapigia upato nyadhifa za juu sana katika serikali yetu tukufu ya Kenya.
Katiba.
Pia vile vile upande huu wa serikali ama tukibaki hapo hapo kwenye serikali, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wa Azimio na amekuwa katika kiongozi wa kisiasa hapa Kenya na mataifa mengine kwa ujumla, ni wazi kwamba atakuwa anapigania ule upato wa kwenda kule AU, na pia vile vile tumeona wengi tena sana wamejitokeza kuweza kumuunga mkono, ikiwemo rais ambaye ni Rais William Samoei Ruto na pia vile vile Musalia Mudavadi. Hata jana alikuwa anatoa speech yake dhidi ya kumuunga mkono. Je, tutakuwa na upinzani Kenya ama ndio itakuwa imeisha?
Good. Hii tutawazungumza kidogo.
Unajua nitakupeleka.
The problem ambayo imeshakuwa kwa Kenya hii Ni kabila moja kublokia kabila moja. We do understand watu wetu wa Mount Kenya hawataki Raila kabisa. Na sio kitu ambaye sasa ni geni kwetu. Hawataki Raila Amolo Odinga apate kiongozi. Na sio hati watu wa Mount Kenya peke yake. Hii kitu ilianza Kisumba, kitu na kitu inaitwa communism government, type of government, alafu kuna kitu inaitwa capitalism. Sasa hii inakuja wale ambayo colonize hii nchi inaitwa British. Sasa that type of government ni capitalism. Mwenye nguvu ndio kusema. Na sasa since walipeana nafasi kwa Wakikuyu, sasa wakafika mahali wakisema sasa Oginga Odinga alikuwa anapinga hiyo capitalism, anakuja na communism. Naelewa kitu kama hiyo. So hiyo kisumba ilianzia pale. Sasa wakati Kenyatta alipata hiyo uongozi, sasa baadaye wakakosana na Oginga Odinga mpaka Oginga Odinga karesign akasema it's not yet uhuru, wache nijiondoe. Sasa mbio ilianza hapo, ndio wakakula kiapo hapo hapo. Wakasema hakuna power tena itaenda kwa Oginga Odinga. So Raila akikuja pia akafuata footstep ya baba yake ya communism. So when it come to 207, wacha ni summarize. In 207 tuliona Raila na Ruto wakiwa pamoja. Wakaenda mbio sana kutaka urais. After Raila akisema Kibaki tosa 2002. Kibaki tosa, Raila alikuwa anataka kuvunja, kugawanya Kikuyu, wa wengine apige kura pande hii, wengine apige kura pande hii. Ndiyo at least sasa wa Kenya waangalie hii mambo ya Moi iishe, because ilikuwa ni nataka nitoe mambo ya Moi. Sasa ukishatoa mambo ya Moi, sasa nitabaki sasa nita control pande nyingine, which means Wakenya watapata uhuru, because Moi alikataa mambo ya multi party Zoom, alafu alikataa no any station. Sasa hizo at least tunaweza tuko na radio, DS radio, lakini kitambo ilikuwa hakuna mambo kama hiyo, ilikuwa ni station ni moja tu na inasema vile moja anataka. So ikifika 2007 tuliona mbio ambayo Raila na Ruto alienda kabisa mpaka ilifika mahali sasa Ruto anataka kupelekwa Hague. Sasa hapa ndio kisumba ilianza. Ruto alisema, akaenda kila mahali akasema hatema hataki madoadoa kwa shamba yao. Hapo ndio Kikuyu akasema huyu Ruto hata kama aishi mbinguni ama aishi duniani, tutaangalia vile tunammaliza. Sasa ndio maana Ruto walikuwa wanataka kuweka ruacha Ruto Hague, wakati tuliona Uhuru ameenda na Ruto Hague alipelekwa, lakini Ruto karibu abaki huko Hague. Ndio wakati wakasema Ruto na Sam akibaki Hague tutaharibu hii Kenya. Tukaona Uhuru akamsaidia Ruto akarudi. Sasa kurudi ndio akapigiwa kura 2013. Baada ya hiyo 2007 wakikimbia, Kalonzo pia alisimama. Hii inaleta kwa hivyo because huko mbele kuna kitu nataka kuambia.
Ndio.
Kalonzo pia alisimama. Na wakibaki akaita Kalonzo kwamba wewe njoo hapa kubali hii matokeo, alafu kuja hapa nyuma yangu nitakupa deputy rais, lakini alafu nikimaliza tu hii 2013 nitakuachia wewe. Sasa Kalonzo akakubali, akarudi nyuma ya Kibaki. Wakatangaza Kibaki kabisa, Kibaki akajiapisha, biashara ikaisha. Sasa ikifika 2013 wakakosana Kibaki because walimwambia Kalonzo tutakuachia. Sasa kwa tutakuachia, Kalonzo akasema anaona kama anataka kupendekeza tena Uhuru. Ilibidi sasa Kalonzo atoke huko arudi kwa Raila Amolo Odinga. Wakakuwa na NASA. Wakakuwa na NASA. So wakati wakakuwa na NASA hapo ndio ngoma ikaenda wakafeli.
Ndio.
2017, remember Raila na Ruto ni kitu kimoja. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema.
Kabisa kabisa.
Kwa binadamu wanataka uone kitu wazi. Lakini siri hakuna siku itasemekana wazi. Lakini wale ambao wanafuata siasa kwa details tunajua ni nini yaendelea. So ilifika mahali sasa Raila akamwambia, my friend, remember hao watu sasa hivi ndio wameshika serikali. The moment vile unakuja kutaka kutoa huyu mtu kwa nguvu, leo they have to support one person. Ndio ilifanya Ruto akarudi chini akawachana kuimpeach Uhuru because Ruto aliweka paka pesa in solid form ndio Uhuru aonekana amefeli, ndio apate njia ya kuambia wabunge, bwana huyu amefeli, wache tumfanye nini? Wache tumimpeach. So ikifika mahali sasa hapo ndio sasa Uhuru alikuwa hataki.